Khadija hapa yupo na kidume kilichojiweka ukweni. Unajua kidume kujiweka ukweni sio kitu kidogo, lakini leo tunashuhudia hapa ndugu yetu Juma amejipweteka hivi. Ukweni kuna masharti yote
Kuwa na heshima kumwambia mkwe wangu mimi kajibweteka.
unamaanisha amefanya
Hajajibweteka. Kaja ukweni kaleta heshima ukweni kwa mama Adi.
Mama Khadija.
heshima ni nini Mama Khadija?
Heshima ndo kama hivi mkwe wangu kaniletea hati nilichokuwa nakitaka.
Hati ni heshima.
Yaani kitu ambacho nakitaka mama mkwe kakitekeleza. Alichokuwa nakitaka mke wake kakifanya. Hiyo ndio heshima. Yaani baba mkwe nakupongeza. Pongezi zote baba mkwe. Yaani baba mkwe sijui nikupe nini mimi jamani uchezee leo. Naogopa.
Khadija, nimekuelewa.
Asante.
Usimharibie. Unamsikia maneno?
Mimi simuharibii, namwambia tu Khadija kwamba nimemwelewa.
Kamuelewa nini?
Nashukuru kwa kunielewa.
Usiwe bwege.
Nimemwelewa huku kuguna kwake. Nimeona mmeo akiulizwa na mama yako, nikupe nini uchezee mkwe wangu? Wewe umeelewa nini?
Nashindwa kumuelewa, najua huyu tamaa nataka kumwenda vibaya huyu mama eh? Mama, ushaanza tamaa zako zile? Eh? Unataka kurudisha mkata nyuma eh? Halo.
Hebu kwanza niambie bwana Khadija, leo hali ikoje?
Hali ndo kama hiyo, wanasema wenyewe ya kwamba mahaba ya dhati yamenishukia leo, najitathmini mimi si kama taongea, yani maudhi siyapati tena. Siyapati tena. Namshukuru sana mume wangu.
Sauti ya Kasuku.
Sauti ya Kasuku hiyo.
Ha! Hicho kicheko ni kipi tena ndugu yangu?
Namshukuru, yani nimefurahi na yani nahisi ndio nitafurahi zaidi. Maana hii hati tu nimefurahi kiasi hicho.
Hiyo miji
Hebu Juma tuelezee kwanza kidogo hapa. Imekuwaje kwaje ukaona hati ina staili ya kai na Bi Khadija, sauti ya Kasuku?
Haina staili, usi ndio mama mtu na usi ndio nalala naye. Huyo ndo mke wangu bwana.
Kulikuwa na ugumu gani kuipata hii hati? Hebu tuambie kwanza imekuwaje kwaje mpaka ukafanikiwa ukaipata?
Kuna tena ugumu mkubwa sana mpaka kuipata yenyewe ji. Mambo mengi nimepitia ni. Ila
Ulifanyeje fanyeje?
mwanzo nipata kopi ile. Ni kauli zangu sasa kwa mama mkwe, kwa mama Khadija, nikutana na mke wangu. Wakaniweka chini. Nikamwambia bwana sikiliza. Bwana hapa mbinu tunatumia hapa ni tujifanye kama tunakufukuza. Ili tukishakufukuza wewe ukudi kwa mamako kule ndio utapata hati ile OG. Mwanzo nilikuwa mbishi, lakini usiku nilivyoona na mke wangu
Ulipona wakali?
sio akali. Mwanzo nilikuwa mbishi, usiku ndani nilivyoona na mke wangu yale mahaba yale ya ndani. Mwenyewe bwana bicho likavimba hili. Nini? Naongea mtangazaji mbona hivyo? No?
Sasa kwani wewe akinisifia kuna nini mama?
Yani mwenzako anasema
Mbona unataka kunichanganya?
Basi
Bichwa la nani sasa lilovimba?
bichwa lako, kwani mwenye bichwa kubwa hapa nani? Au nani mnamsema?
kichwa kikavimba, ni kichwa kikavimba ndani pale na mke wangu.
Okay.
Nani kichwa kikavimba, basi nikapata dawa ile nzuri ile. Asubuhi nikafanya kazi bwana. Ndo akanifukuza geresha ile mpaka mamangu. Mamangu akanipokea vizuri. Akajua hapa kweli Bwana Juma akafukuzwa, kumbe mimi na mbinu yangu.
Ndio.
Asubuhi mama akaenda kwenye vikoba vyake. Kama kawaida mama akachukua funguo pale kwa kufungua chumbani kule.
Hivi Khadija, wanaume wenye laba kali kama hao huwa wapende?
Sasa yani kuna watu tu unaanza
Nauliza tu Khadija.
Hadija usicheke. Umesikia?
Hapo nuna.
Cheke.
Siwapendegi mimi.
Mwanaume amepiga black black.
Napenda mwanamume aliovaa sendo kama Juma.
Na kuvaa white.
Akipiga black hivi afu mwenyewe ipo black.
Na hivi najua black si anaungua sana, napenda huyu mwenye nyeupe.
Hana mtu hana kitambi.
Juma pia hana.
upa mnafiki bwana.
Ngoja ngoja Juma.
Vipi?
Mtangazaji.
Ngoja Juma, mbona kwa sasa
We vipi?
Unachokitafuta mtangazaji utakipata.
Na wivu, na wivu, na wivu.
basi aishe Juma, aishe Juma.
Achia bwana wewe, usinichape fimbo kwa kutumia hii bahasha muda wote.
Juma, we.
Ngoja na mimi na swali langu, mimi
Samahani.
Hadija ingia ndani kama vipi?
swali langu.
Au nipe niingie navyo ndani.
Khadija, mtu ambaye havai mkanda kiunoni kama mkanda wangu na mkanda wa ngozi huu. Unaweza na mkanda wa ngozi kama huu.
Ana. Yeye ana mkanda wa mkeka.
Umeona? Au utambi wa taa huu. Si utambi wa taa. Hii ngozi ji.
Uta.
Umeona ngozi ji.
Naupenda huu hapa.
Sasa
Je, kama mwanaume anayekupa hela hapo hapo mwingine anakuletea makaratasi.
Khadija, chagua ya hela.
Niache kwanza, niache kwanza.
Hela kabisa, nazungumzia hela.
Achague nini?
Ah, sasa mwanzo wa karatasi si ndo natengenezwa hela?
Achague nini? Achague nini?
Ah, mimi nimechagua karatasi hizi hapa.
Wewe katasi. Na mamangu achague nini?
Hizi hapa.
Unachagua karatasi. Una bwana?
Ni swali la kizushi. Sio nina mume.
Unataka umharibie mwanako au?
Nini bwana, nina mume.
Nilikuwa natafuta mtu ambaye hana mume nimpe hii simu.
Mimi sitaki.
Nampa hii simu.
Wewe mtala.
Afu hii simu si yangu anajivunia nayo kaka bure.
Nampa hii simu.
Nipe simu yangu bwana.
Nampa hii simu.
Simu yangu.
Ila Khadija, twende mbele turudi nyuma. Huu mpango wa hiyo bahasha, ile nyumba ikishauzwa, wewe una mtoto, mtoto ni ukoo wa Juma. Unategemea huyo mtoto atakuwa katika hali gani?
Sikiliza ndugu mtangazaji, nikwambie mimi sio chizi mpaka kufikia hatua hiyo.
Tayari ushakuaga chizi.
Mimi sio chizi.
Chizi huwa haponi.
Eh?
Ah, usimwambie mwanangu alikuwa Khadija.
Mimi sio chizi.
Kawaida ya chizi huwa haponi lakini.
Mimi nimepona, mimi sio chizi kabisa. Chizi ni kwa kipindi hicho hicho. Lakini mimi sio chizi mpaka kumshawishi Juma nani tuuze hiyo nyumba. Nina akili zangu timamu kwa maana hii hela sio kama ninavyoongea tu bra bra na starehe nitaifanya, lakini lazima nimtengenezee mwanangu mazingira kwanza kwa sababu
Yaani Khadija hivyo unavyojiona unajiona una akili.
zote zimekamilika.
Mtu ambaye anamshawishi mumewe aende auze nyumba ya familia yao.
Mbona kawaida tu.
Na labda kwa sababu mara nyingi zumbukuku ukimshauri anaenda ule ule ushauri, yeye hanaga mawazo yake. Ulipomshauri yeye alibisha.
Mmangu sio zumbukuku na
Naulizia yani kwa upande wa zumbukuku, kama umewahi kumshauri zumbukuku yoyote.
mimi simjui zumbukuku wala sijawahi kumshauri zumbukuku.
Umewahi kukutana kina zumbukuku?
Bado.
Ngoja nikutajie sifa za zumbukuku labda utamjua.
Haya.
Zumbukuku ana tabia zifuatazo. Kwanza, yeye anachoshauriwa na mtu ambaye labda ni rafiki yake yule wa nje, anaona ni cha maana kuliko anachoshauriwa na wazazi wake. Umewahi kuona mtu mwenye sifa hizo? Zumbukuku yupo yeye, akishawishiwa na mwanamke bwana nihonge chochote, yeye yupo tayari kuhonga chochote. Umewahi kukutana na mtu
Mimi nishawahi kumkuta mtu kama huyo.
zumbukuku? Alikuwaje? Ngoja.
Yaani ni mtu ambaye unamshauri ni rafiki yako, lakini akienda kwa wazazi wake hawaelewi kabisa.
Ndio. We. Na kwa mfano unaweza kumwambia fanya kitu kibaya ili mimi nifaidike, hata wazazi wako wakiumia, yeye anaweza kukubali.
Ni zumbukuku.
Anakubali.
Ndio maana kaamba zumbukuku ulimwengu uko huku.
Ah, zumbukuku ulimwengu uko. Kwa mfano, zumbukuku anaweza kukaa ukweni?
Sasa hayo maneno yako naona kama unayaingiza ingiza.
Anapiga mafumbo huyu, wewe mjui.
Haya au umetumwa na Mama Latifa, afu huyu ndo alikuja naye.
Naulizia tu. Mimi sijaja naye, naulizia tu kwa mfano tabia za zumbukuku. Zumbukuku ana uwezo wa kukaa ukweni?
Sijui.
Je, kama umemtuma akachukue hati anaweza kuchukua?
Kwa unamaanisha ni Juma zumbukuku.
Sio Juma, Juma la rafiki yangu huyo hawezi kuwa hivyo.
Juma, hebu onyesha wanaume wako kama vipi, mkate ngwala, mpige kabisa.
Ngoja kwanza. Ngoja. Ngoja Mama Khadija, mbona unachonganisha watu wapigane wewe wagombane?
Ikiwezekana
Vitu vidogo hivyo Juma.
Mimi rafiki yako.
uweze kumwambia.
Wewe ni kama ndugu yangu sasa hivi. Wewe ni mtu ambaye tunaelewana.
Ya kama ndugu yako.
Wewe unasemaje?
Ushakushauri kitu kizuri?
Wewe unakuwa na ushauri mzuri tu kwamba kama hivyo unasemaga bwana tuwasikilize wazazi wetu kama unavyofanyaga wewe.
Sasa mimi nimemsikiliza mke wangu na mama wangu. Kwa hiyo mimi zumbukuku.
Kumsikiliza mko sio zumbukuku. Ungekuwa unasikiliza labda marafiki tu uko njiani au kama mimi rafiki yako ninavyokushauri bwana usiwape hati, ungenisikiliza mimi ndio ungekuwa zumbukuku. Lakini sasa unaona umemsikiliza mkwe wako, sasa umefanya ushauri mzuri, sasa hivi umeshachukua na hati hapa.
Si mke wangu.
Na umemsikiliza mke wako amesema uuze nyumba na tayari unauza nyumba. Wakati mimi nilikushauri mimi kama rafiki yako ungenisikiliza mimi ndio ungekuwa zumbukuku. Au unasemaje?
Huyu si mke wangu nimemsikiliza.
Huyo ni mke.
Mke. Kipa alichonipa. Wewe sasa nikusikize wewe, utanipa nini?
Mimi ni kwa sababu sasa kwa sababu na akili timamu huwezi kukubali ushauri wa marafiki. Ndio maana si umekataa. Kwani wewe umekubali?
Kwa Khadija anayemshauri hana akili timamu.
Ndio manake.
Ana akili timamu ndio maana Juma amemsikiliza. Au wewe Juma au Khadija mwenyewe unasemaje?
Huyu mimi lazima nisikilize kwa lolote, kwa maana mimi ndo utamu wake, unaelewa hiyo?
Na muda mwingine ndo mrogaji wake.
Tena utamu wake wa halali. Sio kuibia kama nani
Umewahi kuchukua bwana wa mtu? Kwa nini?
Yeah.
Hawakutakagi.
Sio nitakage, mimi si nimeshaolewa au kabla sijaolewa.
Wanakutakaga.
Wananitakaga kina wakataaga.
Wewe unawakataga wewe.
Wewe usiongee haya maneno hapa mbele ya Juma.
Wananitakaga na wakataaga.
Mama mkwe wewe una wewe wanakutakaga.
Mimi napita naye. Mume wa
Umeona kazi?
Mkweo?
mume wa mtu. Napita naye.
Kama yeye mume unakuta mume labda bado kijana je? Amemwoa na mke wake naye bado kijana.
Mimi napita naye.
Hata kama ni kijana wote wabichi tu, yani unakuta yule msichana mbichi tu na yule kijana mbichi tu.
Kaona nini kwangu mpaka anifuate?
Kakupenda.
Sasa kwa nini simtunuku? Na tunuku hii tuzo nimepewa na Mungu. Kwa nini simtunuku?
Je, kama kwa mfano na nyumba hao watu ni wapangaji wako, maana yake wanakaa ndani ya nyumba yako.
Napita naye tu kisirisiri, basi mambo yanaendelea.
Ila ndio hivyo inakuwa siri.
So saa
Akisema kufanyia na birthday.
baba mkwe nifanyie birthday basi.
Naweza kufanyia mke wangu wewe, sio kurudisha na mke wangu mimi.
Sasa si hizo hela tukipata.
Inaanza ya my sweet my love.
Alafu nitafanyia birthday.
Nafuatia kwako wewe.
Unajua nikwambie kitu Madija. Huku tunakwenda tutakuja kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Basi mamako.
Wewe hujaona mama mtu anagombana na mtoto wake?
Yaani mwanangu, kumbe roho inabadilika kwenye hela. Ndio
Sio kwenye hela, kwenye mume.
Huko tunakwenda tunakuja kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Hadija, mimi bata yangu leo sitaki achinjwe. Nasema sitaki bata yangu achinjwe. Kwa sababu mimi nimesema nitatoa bata tupike tule tufurahi. Lakini wewe mimi mko wangu akitaka kunifanyia furaha, wewe roho inakuuma unasema tutagombana. Sitaki na bata wangu.
Sasa shida bata. Wewe si kesho tupate mzigo wetu. Alafu tuone.
Tukipata hela, mibata hivi, namnunulia mibata hivi. Namwongeza mibata hivi.
Alafu tuone. Si mzigo kesho, yani na sio kesho, hata leo hii inawezekana muda wote.
Mimi wateja nao.
Unauzika.
Hivi Hadija, uone kama huyu mama na Juma wanataka kuzunguka, bora tu hizo watu urudishe kule ukweni.
Hizi mimi siwezi kurudisha. Wakinizunguka wao mama Latifa na mkacha hao na wakacha naenda napotelea mbali.
Unaenda Zanzibar.
Hadija, mimi nitakukata wewe.
Zanzibar karibu. Mihela naye mingi.
Wapi unaenda?
Komoro.
Chita.
Chita hapana.
Mlimba.
Huko mimi sitaki huko kwa Uswahili bwana.
Komoro nimekwambia kisiwani huko.
Usinichagulie.
Hela hujapata.
Najua mimi niende wapi ili mnitafute.
Hapo Hadija hujapata hela mwanangu.
Hiyo surprise hiyo.
Hey. Ukipata hela sijui itakuwaje.
Habari ndio hiyo.
Hadija unanata.
Baba mkwe mdudu. Mdudu.
Kwa kipindi hichi bosi mimi, mbona bosi kabla sija bosi kamili?
Mbona hao wanashikana sasa? Mbona wana
Ana sijui anamtoa sijui nini.
Mdada.
na una fly tu.
Sasa mimi nitafanyaje? Mimi hawa mbona na nipo hawa na watega, wewe subiri tu. Watakuja kulia, watajuta wote wawili hao.
Okay, Juma, sasa hivi sasa umeshafanikiwa kuchukua hati. Tutegemee nini kinachofuatia hapo?
Tegemea minoti tu. Minoti tu kula bata na kibanda cha mamko hapa nitakirekebisha, nitapaua vingine.
Utakapokuwa unaenda kula bata, mademu aina gani utakuwa unawachagua kule?
Nipo na mke wangu, bado univunjie heshima bwana.
Sasa unakuta wengine wanakupenda.
Amna nipende zaidi ya mke wangu.
Na mke wake na mimi nikiwa na mama mkwe.
Unaota. Unaota we mama, unaota.
Kwa mtakuwa mkitoka. Mimi sikai ndani.
Unaota. Sio siri unaota.
Hadija.
Vitu vingine private mimi na mume wangu nataka kwenda kuvijua ugundue nini?
Hadija hela hizo. Hadija sio kanipiga.
Tuache bwana.
Hivyo
Tuache.
sasa kesho nakuja na bahasha yangu sasa, ndio nishauza sasa mzigo kwenye bahasha ni. Kama nipo katikati natomia hivyo kwenye bahasha afu nairegesha vile vile.
Mama mkwe.
Anani
Kwani hela anakabidhiwa nani pale mnapomuuza?
mzigo anashika mimi kwanza kama kidume. Afu ndo nawaita hawa na katikati kama hivi kesho. Hiyo kesho hiyo ni.
Kwa sababu mzigo atakuwa akabidhiwa aliyeshika hati kwa muda huo.
Nafanya
Hadija.
hapo ukahifadhi hati akaweke.
Kwani na hela si anahifadhi?
Hadija.
Baada sasa hapo nitapauza. Nashikata mimi. Na kutoa mzigo umeona na ulegesha. Na uchukue mzigo kwenye bahasha. Nampa kipenzi changu, roho yangu, mabibu wangu, nyonga mkaliaini, shika mzigo.
Baada hapo tena unachota unampa na mamkwe.
Don dada, sema sio mama mkwe, don dada.
Shoti mimi. Usi mama yake atachota kidogo tutampa mama yake.
Hivi kwa nini wewe wakiwa na vitambi hivi unawachukiaga?
Kina nani? Kina nani?
Majamaa ya huko Chita huko.
Mshikaji huyu. Watafunga yani sasa hivi na mzigo ile mikanda ya kujasti ile kubana nyui. Wewe kama mamisi mtawanunulia. Najua unamsema nani?
Umejua ni nani? Nani ana kitambi? Kwa sababu Hadija kwa kawaida ana.
Basi ngoja nijikune basi.
Huyo upande wa huko uliko jikoni.
Nimejikuna tu mimi bwana, mama mkwangu, mbona univunjia heshima mbele ya mama mkwangu?
Ni huyu mama mkwe wako.
Basi ndio.
Hadija bwana, tumepata bwana taarifa zako bwana kwamba kidogo unataka ubosi. Umenuna shosti. Kwani pale walaga mamichemsho yale. Unataka ule mamichemsho yale, mabia yale, alafu kisitoke kitambi, unaumwa nini?
Anaota.
Yaani Juma yule bata ukiwa na hela zako ndo utamla.
Bata mwenyewe ana typhoid.
Ana typhoid eh? Juma, kwa hapo katika hichi kikao mnanizalilisha mimi nina kitambi. Sijui hela, sijui mimi nitaota, sijui nini.
Amna bwana.
Nasema hivi. Bata wangu hauli.
Mkipata hizo hela kuleni wewe na mke wako.
Ngoja ngoja mama Khadija.
Ni ukoje nini?
Ndio unaonyesha kitambi kule.
Naonyesha nikituishi.
Hebu pita hapa basi, pita hapa basi. Miss Kitambi pita hapa tukuone. Mama Khadija una tumbo.
Sitaki ya kuhusu maskini zangu.
Khadija. Sasa wewe umebakiwa na mmeo. Kwa nini msishauriane hiyo hati irudi tu kule muendelee kuishi kwenye nyumba kuliko mdhulumu mwenzio na mwenzako unajua hivi hajielewi?
Huyu anajielewa na wala hii hati haitorudi kule. Msimamo wangu mimi uko hapo hapo. Nikishachukua mimi nitajua jinsi gani ya kwenda kufanya nini katika hii hela. Lakini kurudisha kwa Mama Latifa si kweli.
Kwa nini sasa ujue wewe bwana?
Siwezi, yani siwezi, sisubutu.
Yaani unatumia nguvu ya ushawishi kudhulumu mtoto wa kiume?
Atakula jeuri yake Mama Latifa.
Uone kama Juma naye baadaye ataanza kusikitika baada ya kwamba umemfukuza na pa kuishi.
Nani namfukuza? Juma mimi siwezi nikamfukuza.
Juma.
Siwezi kumfukuza. Ana makosa gani? Kama ninachokitaka nanitimizia mume wangu, itakuwa ni dhambi kumfanyia mtu vitu ambavyo havitakiwi.
Wanakwambia dunia ni mzunguko na wewe upo hapa ukiangalia kwamba siku zote maziwa hayawezi kuwa tuila nazi, japokuwa wote tunajua kabisa pete sio ndoa, japo wengi huvaa shera na kufunga kabisa na bado isiwe ndoa vile vile. Tunataka kujua kwamba je, hizo hati kwenye mtihani wa form 4 ulifaulu? Ulipata ngapi?
Nisifaulu kwa sababu gani? Nilipata nani yeye?
Unamaliza form 4 tayari ni mapapai shambani yameiva.
Tena nilikuwa ningitokaga naendaga kulaga mapapai hayo unaosema. Tena usinikumbushe, unanikumbusha mbali.
We, kwa nini?
We, nakula mapapai mimi mpaka we acha naye penda.
Kuna wengine wanakuambiaga ile form 2 tu mimi tayari malimao nakula.
Hapana, wao tu sasa na malimao. Mimi nilimaliza. Na mapapai nilikuwa nakula.
Ndio ukaanza kula malimao. Na malimao ukala baadaye ya kumaliza.
Baada mbeleni huko.
Ukala malimao yako safi. Au ndimu.
Nikaa na Juma na nikaa na Juma malimao.
Umewahi kula walibamia?
Mlenda.
Walimleta nasikia ule unapitilizaga tu, mtu anaweza akakwambia bwana mimi sitameza, labda nitatafuna tu nitatema, ili unashangaa imepitiliza.
Mtamu. Hiyo ipo, hiyo ipo. Tena wali mlenda bwana, kama una matonsense ndio unasaidia sana. Kwa sababu unakuwa unateleza tu.
Kuta wewe unajidanganya danganya kwamba hapa labda tutaruka, hamna.
Alafu da tena umenikumbusha mambo ya shule, alafu rafiki yangu wewe da, naomba usinikumbushe bwana mbele ya mume wangu.
Basi tu sasa tunataka tujadiliane kitu, mpe hati hizo Juma tusiendelee kujadili.
Mimi siwezi nikampa huyo.
Umwamini?
Ngoja kazi ndani basi mke wangu.
Wewe mimi naenda naziweka mimi.
Anakuja ndani. Shida kuziweka ndani.
Wewe mimi naziweka.
Ingia
Mbona kama umeweza kujiruka mapema?
Naziweka bwana wewe. Subiri naziweka mwenyewe.
Ila mtakuwa na dhambi nyinyi, ili mbulungutu la watu mkishalipiga chini.
Zambi za nini?
Kwa hiyo unaona ni halali tu mlifukuze lezeni.
Oh, nani nimfukuze?
Kwamba mnaona hamtaki kukaa kwenye nyumba yenu na misukule.
Mimi Juma siwezi unamuelewa?
simuelewi. Alafu mwenyewe afukuzwaje wewe siku zote.
Kama mnatembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili Juma naye anielewe.